Vibe lazima iwepo kwa ile ni EP, sisi ni show.
Okay.
Tayari kwanza kuna utofauti. Kwa wale wapo kwenye EP, sisi tupo kwenye show. Kwa wale watakaojisikia kwenda kwenye EP wataenda, watakaojisikia kwenda kwenye show wataenda. Lakini show ni kitu ambacho kipo tofauti na EP. Kwanza sisi tutaruka sana, tutavaibuka sana, show kali. Yaani lazima tu tofauti nao. Kwa hiyo hamna upinzani wowote kwa kila mtu anafanya kwenye nani yake. Yule ni EP, sisi ni show.
Okay.
Hamna upinzani. Si wote ni wasanii wa nyumbani kwetu.
Wewe unawakubali kiasi gani wewe mwenyewe?
Tunafanya mziki sisi wote na sisi wote ni wasanii wa kike na lazima na wenyewe wawepo. We isingewezekana mimi niwekwe mwenyewe tu msanii bora wa kike Dogo Zuu, mchague nipate watu nisipate watu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tupo wenye tunafanya kazi sisi wote, lazima wawekwe na wenyewe. Yeah. Alafu pia Nyago ni mpambanaji.
Yeah.
Nyago ni mpambanaji sana. Ndio maana mpaka unasema kwamba analazimisha kitu ambacho hakiwezi kikawezekana. Ni kwa sababu ni mpambanaji na anajiamini. Yeah. Na hakuna kitu ambacho hakiwezekani, na pia vipo ambavyo haviwezekani, lakini yeye anavilazimisha viwezekane. Kwanza huo ni ujasiri na ni mpambanaji ambao Nyago anakuaga nao.
Okay.
Yeah, na ndio maana anafanyaga hivyo.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Waligani mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, karibu tena, niko na malkia wa muziki wa Kibembe Dogo Zuu, mmoja kati ya madada ambao wanafanya poa sana kihome home na wakubali, lakini pia kazi zao zimesha penya mbali sana sana sana, nyimbo zake zinaenda viral, watu wanakubali kile anachofanya. Leo nimeona sio mbaya nikimcheki ili kwamba tuweze kuzichapa kidogo, tuone nani atakuwa na nguvu kuliko mwenzake. Atakayemshinda mwenzake basi nyie mtaamua huko kwenye comment nani amemmeza mwenzake. Naitwaga mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boazi, yule yule mwenye kazi yake ambaye anahakikisha picha inakaa fresh, unatuona kama kawa. Mambo uko fresh?
Poa. Niko fresh.
Malkia Dogo Zuu mwenyewe.
Bembege Mwenyewe.
Ushawahi kufikiria kubadilishaga jina labda kuacha Dogo Zuu ikawa Zuu?
Yeah, nishafikiria siku moja.
Inakuwa vipi, mbona hauja change sasa?
Sijapenda tu, lakini hata nikichange sidhani kama hiyo dogo ilitoka kwenye akili za watu.
Okay.
Naweza nikabadilisha kwenye mitandao huku kwenye TikTok, Instagram, Facebook hadi YouTube, lakini hadi WhatsApp, lakini kwenye akili za watu ikawa tu ni Dogo Zuu.
Dogo ikabaki ile ile.
Yeah.
Unajua dogo inabadilika kwa nini? Si ukikua.
Sasa ndo na nimeshakuwa, lakini yule ambaye atakayejisikia kuniita Dogo Zuu anaita. Atakayejisikia kuita Zuu hivyo tu, yote ni majina.
Hivi kama mimi mtu ananiita Dogo Fadhili.
Kawaida.
Wote huwezi kuogopa kweli kwenye Dogo Fadhili.
Yeah. Amna, si jina tu jamani.
Jina tu.
Mbona kina Young Lunya wapo?
Young Lunya.
Yeah.
Si kijana ya kijana Lunya.
Na ile Young.
Ndio kijana.
Kwa mimi hata niwe mama wakijisikia kuniita hivyo fresh, lakini nikiwa mama wataniita mama fulani. Lakini sijui kama itatoka kwenye akili za watu.
Mama fulani.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na unafikiria sasa hivi kuitwa mama?
Hapana.
Bado bado sana.
Yeah.
Nini kinazuia? Ni kwamba bado kuna mambo unaweka sawa, kuna nini?
Mimi sijaona maana ya sasa hivi mimi kuitwa mama.
Okay.
Yes.
Bado bado sana. Watu wangoje sana.
Yeah.
Sawa bwana, kuna kitu ambacho bwana mimi nimeona ni kufuate tuongea. Sasa kuhusiana na ile swala la Nyaru Vibe. Nyaru Vibe, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye headline. Yaani ni mtu ambaye kwenye mstari wa mbele ku perform. Umejipanga vipi siku hiyo kuhakikisha watu wanapata burudani safi kutoka kwako?
Yeah, kwanza siku hiyo ni siku ya burudani.
Okay.
Ni show show Nyaru Vibe. Ushasikia vibe, ina maana kutakuwa vibe la kutosha. Kwa hiyo lakini nimejipanga na kila mtu amejipanga.
Okay.
Yeah. Because nikizani hiyo ndio show yangu ya kwanza au ya pili kama sijakosea. Sema ni ya kwanza kwangu.
Ya kwanza kupewa muda pale, nimesikia Nyagomani alikuwa anasema mtu atapewa lisali zima, upo stejini ni wewe tu kule.
Yeah. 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 Nikizani hiyo ni ya kwanza, naweza nikasema ni ya kwanza. Wenda tuna perform kwenye masherehe wapi, lakini show kuachiwa stage watu wanakuangalia, kwangu ni mara ya kwanza.
No, yes. Okay.
Kwa hiyo natakiwa nijipange. Ya, kwa sababu kutoka kuna watu mbalimbali, mashabiki, mafans. Lazima nifanye kitu kizuri. Kwa sababu hawezi wakatoka nyumbani tunakaa toka saa 1 usiku mpaka asubuhi alafu tuwapelekee ujinga. No. Lazima tufanye kitu kizuri ambacho kitawafurahisha na wasijutie muda wao wala hela yao.
Sawa. Utakavyotokea pale ni surprise ama una pale utatokea vipi? Ni surprise au ni vipi?
Yaani unatokea katika style gani pale? Kuna wengine tunaona wanatoka katika style hizi hapa hizi. Wewe pale unatokea vipi?
Ya, hilo ni show na lazima nifikirie sana. Vyote vinawezekana.
Okay.
Ya, nitaangalia mimi sasa nitakavyoingia.
Surprise.
Yes.
Aha. Tutaimba live au inakuwa ni playback?
Vyote.
Vyote.
Yes, kwa imagine mtu amenipa lisaa lizima. Kwa hiyo natakiwa hapo nifanye vyote, kama ni live nafanya, kama ni kubaki wananibaki wanafanya fresh. Yes.
Hapo sasa yale mapigo yako yani yatarudi hapo.
No, ni uimbaji wangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nitaimba kivyangu vyangu.
Ukiwa unaimba live sina maana unakumbukia kanisani ulikuwa unafanya vipi?
Inawezekana, lakini sidhani, na hata nikienda kikwaya it is okay, hamna hata shida.
Okay.
Yes.
Sawa bwana, upinzani ni mzito sana. Tunaona kuna tarehe ambayo tumepanga sisi Nyaru Vibe, kuna ndugu zetu wengine wameweka, kuna mambo yao wanafanya. Unaona kweli tutavaibuka vizuri tukapata watu wengi kama tunavyopenda.
Vibe lazima iwepo kwa ile ni EP, sisi ni show.
Okay.
Tayari kwanza kuna utofauti. Kwa wale wapo kwenye EP, sisi tupo kwenye show. Kwa wale watakaojisikia kwenda kwenye EP wataenda, watakaojisikia kwenda kwenye show wataenda. Lakini show ni kitu ambacho kipo tofauti na EP. Kwanza sisi tutaruka sana, tutavaibuka sana, show kali. Yaani lazima tu tofauti nao. Kwa hiyo hamna upinzani wowote, kwa kila mtu anafanya kwenye nani yake. Yule ni EP, sisi ni show.
Okay.
Hamna upinzani.
Sawa, back in days kuna nini ulikuwa umetangaza show. Ilikuwa inatakiwa usikie kwenye show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Alobo Vibe. Ile ilikuwa vipi? Ni kwamba imeahirishwa? Ilikuwa
Ya, ile sijui ilikuwa ni uzinduzi. Yeah. Lakini mimi mwenyewe sijui viliendaje mpaka sasa hivi.
na uelewi.
Yes, ilikuwa imepangwa tarehe 14 mwezi wa 12, lakini sasa hivi tupo tarehe 26. Sijui kama viliendaje mpaka sasa hivi.
Ati hakuna kitu tena sasa hivi kitafanyika chayo.
Kizani tarehe zimeshapita na sijui kama wameplani nini. Sasa hivi sijaongea na kaka Msakatonge. So sijui kama vimeendaje.
Okay.
Yes.
Sawa, Dogo Zuu bwana, watu wamezoea kukuona kwenye matamasha mbalimbali. Na sasa hivi watu wanategemea sasa mnaenda kwenye upewaji wa tuzo. Mnaenda kwenye ugawaji wa tuzo ambazo zitatolewa na Tronic Nyarugusu. Kuna watu wengine wameandaa tuzo zao. Vipi wewe umejipangaje? Ni kwamba zile tuzo zote utazinyaka ama inakuwa vipi?
Mimi tunzo zote no.
Kuna tuzo za kipengele chako kama msanii bora wa kike.
Yeah. Hiyo nipo kwenye vipengele vingapi? Nipo kwenye tunzo ya msanii bora wa kike na kolabo bora mimi na Bobo.
Yeah.
Yes. Lakini hapo kwenye msanii bora yes, nategemea kuchukua.
Kike.
Japokuwa tupo wengi lakini mimi na matarajio ya kuchukua. Sasa sijui matokeo yatakuwaje. Unajua hata mtu akienda mpirani kucheza mechi, kila mtu anakuwaga na ile imani ya kuchukua ushindi.
Yes.
Yes, na mimi ndio imani ambayo kwenye moyo wangu na imani hiyo. Kwa nategemea hivyo.
Ni sahihi watu wanavyokulingania walivyokuweka kwenye kipengele kimoja na Huba, Tina Brenda na watu na Le.
Si wote ni wasanii wa nyumbani kwetu.
Wewe unawakubali kiasi gani wewe mwenyewe?
Tunafanya muziki sisi wote na sisi wote ni wasanii wa kike na lazima na wenyewe wawepo. We isingewezekana mimi niwekwe mwenyewe tu msanii bora wa kike Dogo Zuu, mchague nipate watu nisipate watu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tupo wengi tunafanya kazi sisi wote, lazima wawekwe na wenyewe. Yeah.
Nyagomani ni muhimu kwenye maisha yako kiasi gani? Kwa sababu wakati napita kwenye peji yako ya TikTok nimeona kuna vitu umeweka kwenye mkono wako umeweka umepaka rangi, lakini zile rangi umeandika jina la kidole cha kwanza umeandika Vero, alafu na kidole cha pili umeandika jina lako, tatu ni Nyago. Kwanza tunataka tujue maana ya Vero kwanza, tuanze kwenye Vero tushuke hapo namba 2, alafu tuambie umuhimu wa Nyagomani katika maisha yako na kwa nini mpaka kwenye kucha anachorwa. Kwenye kucha unamchora Nyagomani.
Hamna, nimechora mama yangu, Vero jina la mama yangu.
Vero ni jina la mama.
Yes.
Okay.
Alafu pia nimechora Zuu jina langu.
Yeah.
And then nikachora Nyago.
Sawa. Kwa nini Nyagomani kwenye kucha zako?
Mbona hujauliza kwa nini mama yangu?
Basi kwa nini mama yako?
Kwa ni mama yangu. Yes, na kama nipo hivi ni kwa sababu yake. Kama nimezaliwa, kama mmenijua.
Kwanza ni kwa sababu ya Mungu, alafu pia ni kwa sababu ya mama yangu. Kwa mama yangu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Okay.
Ndio maana nimemchora kwenye kucha.
Pili ni Nyagomani. Alafu sisi tunajiulizaga kwa nini wakati tunajua kila kitu. Kwa Nyagomani ana umuhimu sana katika maisha yako.
Nimemchora Nyago kwa sababu Nyago ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Okay.
Kwa kama nyinyi mlimjua Zuu, kama mlimjua Malkia, kama mlimjua Bembe Girl, ni kwa sababu ya Nyago.
Okay.
Kwa ndio maana nimemchora mama. Mama wangu ndio amenileta kwenye hii dunia. Alafu pia Nyago ndio amenileta kwenye haya maisha ya huu muziki, ya usanii.
Okay.
Ndio maana nimemchora kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu.
Okay.
Yes.
Kama umweke.
Yeah.
Yaani namna gani unaonyesha unathamini kila kitu anachofanya na upendo.
Yeah, kwa sina uwezo wa kuchora tattoo, lakini ikifika time naweza nikachora.
Ukamchora Nyagomani.
Yeah, lakini hicho kidogo changu tu kwanza ningeomba kwanza hakipokee yeye pamoja na mama yangu pia wakipokee.
Okay. Okay.
Yeah. Hiyo nikizani ni upendo mkubwa kwao. Yes, nawapenda sana.
Basi sawa, kamera zile pale zinakutazama na Nyagomani lazima ataona tu kivyovyote. Na wale watu wote mashabiki wa Nyagomani wataona. Tumwambie Nyagomani kitu chochote hasa kuhusiana na tattoo hiyo.
Hii sio tattoo, ni jina tu nimechora.
Jina tattoo. Jamani kumrazi Kiswahili hichi.
Yes. Nimechora.
Umechora kwenye kucha.
Yes.
Sasa tumwambie.
Nimwambie nini?
Mwambie chochote Nyagomani.
Nyagomani ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, yes. Na nampenda.
Okay.
Yeah. Yaani tuseme ana umuhimu kwangu.
Okay.
Yeah, ndio maana nimemchora.
Sawa, Nyagomani kuna mtu alikuwa tulikuwa tunaongea naye akasema kwamba Nyagomani kwa nini anapenda kufanya vitu ambavyo yani anataka kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani hapo kwetu camp. Yani anavilazimisha vinawezekana. Wewe unadhani ni nini ambacho ni spirit gani inakuwaga ipo ndani ya Nyagomani mpaka anaforce vitu ambavyo haviwezekani kufanyika vinafanyika? Kwa mfano sasa hivi kuna hii show ambayo mnakwenda kuimaliza mwisho wa mwaka tarehe 31. Ameweka 5,000 kiingilio, alafu hajaweka mambo ya kadi kwamba unaweza ukapata kadi wapi, ni unaenda pale unalipa hela. Kwa nini unaona anafanya hivyo na nini ambacho kiko ndani yake?
Cha kwanza kadi zipo.
Okay.
Kadi zinatoka tu nikizani wiki ijayo. Sijui wiki hii, sema tu siku zimeenda lakini kadi zinatoka za.
Zimebaki siku 5 tu peke yake.
Yes, ni show, sio EP wala sio sherehe.
Okay.
Ni show. Kwanza show wanaweza wakalipia hata pale mlangoni wakaingia. Kwa hiyo ndio maana hatuna pressure na hizo kadi. Alafu pia Nyago ni mpambanaji.
Yeah.
Nyago ni mpambanaji sana. Ndio maana mpaka unasema kwamba analazimisha kitu ambacho hakiwezi kikawezekana. Ni kwa sababu ni mpambanaji na anajiamini. Yeah. Na hakuna kitu ambacho hakiwezekani, na pia vipo ambavyo haviwezekani, lakini yeye anavilazimisha viwezekane.
Yeah.
Kwanza huo ni ujasiri na ni mpambanaji ambao Nyago anakuaga nao.
Okay.
Yeah, na ndio maana anafanyaga hivyo.
Sawa, Dogo Zuu, tukiwa tunakwenda kumalizia malizia, na tuwaambie mashabiki zetu neno lolote hasa kuelekea mwisho wa mwaka huu. Tunafunga mwaka, kuna mambo mengi ambayo tumepitia, lakini pia mwakani tunafungua vipi mwaka?
Cha kwanza ningependa kuambia kwamba tarehe 28 tunagawa tunzo pale Youth Center.
Okay.
Ningeomba mashabiki wote wa Nyaru Trending, mashabiki wa Kiribi Soshi, mashabiki wa Nyago, mashabiki wa Zuu, wa Bob GM. Yaani mashabiki wa Kirui nzima, ningeomba jamani tukutane tarehe 28 Youth Center pale tunagawa tunzo. Wakaone jinsi tutakavyotoka na tunzo zetu sisi watu wa Kirui,
Wa Kirui tutakavotamba na vimizigo yenu.
tutakavyotoka na tunzo zetu.
Okay.
Alafu pia tarehe 31 pia ningewaalika kwenye show yetu ya Nyaru Vibe.
Okay.
Ningeomba yani waandae tu 5,000 tu, hata kama hutochukua tiketi, lakini pale mlangoni unalipia, unaingia, unaenda kuburudika. Kwa sababu tunaenda kuvaibuka, tunafanya show ya kibabe funga mwaka. Kwa hiyo alafu pia tukutane mwakani. Alafu pia ningewatakia Merry Christmas mashabiki wote wa Malkia, mashabiki wa mziki wa Nyarugusu, na tukutane mwakani.
Mwaka huu vipi, hamna funga mwaka kama nyimbo ukiachana ile ambayo umetoa?
Funga mwaka ni show tu na tunzo.
Show peke yake?
Yes.
Kuna nyimbo au tutegemee mwezi wa kwanza kuna kazi itakuja?
Hakuna. Yeah, mwezi wa kwanza lazima.
Okay.
Yes.
Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ambavyo iko. Huyu ni Dogo Zuu, malkia wa muziki. Wengi wanapenda kumuita hivyo, lakini mimi sijui kama nikimuita hivyo pia nitakuwa nimetenda haki kwa watu wengine. Lakini acha iwe hivyo, ni malkia wa muziki wa Kibembe kwa hapa kwetu. Nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili taarifa zetu zikufikie kiganjani mwako, iwe usiku, mchana, jioni, taarifa zinakufikia hapo hapo ulipo. Lakini pia kuna group la WhatsApp lipo, unaweza ukaenda sehemu ya comment uka click link ikakupeleka moja kwa moja kwenye group letu. Alafu kama kuna maoni, ushauri, ukatuambia kitu chochote. Nyuma ya kamera ni director Boazi. Mimi naitwaga mtu na nusu, nilikuwa na Malkia Dogo Zuu.
Moz Public TV, sisi ni sisi.